BKR, mambo vipi?
Ah, safi kabisa mwanangu. Ah, niko vizuri kabisa.
Gado.
Niko gado. Shabiki la FIFA na achaje kuwa gado?
Ushakuwa shabiki wa FIFA.
Tumekuwa mashabiki wa FIFA rasmi kwa sababu tumeanza kuwa mashabiki wa Karume, tumetoka Karume tumekuwa mashabiki wa Kafu, tumetoka Kafu sasa hivi tumekuwa mashabiki wa FIFA. Kuwa na CAF representative, sawa, au mjumbe wa FIFA kutoka kwenye klabu yako, tena akiwa ni kiongozi wa juu kabisa wa klabu yako, hiyo ni heshima kubwa. Kwa hiyo sasa hivi pale Young Africans kila unayemuona pale ni mtu wa FIFA.
Kwani baraka hii ni kwa Young Africans tu?
Ah, hii especially kwa watu wa Young Africans kwa sababu wengine wanaye nani sasa?
Huyo huyo si ni wa kwetu sote?
Huyu wa kwetu sote, lakini sisi ndio watoto wake, sisi ndio wanaye. Kwa hiyo lazima tuanze sisi kwanza. Yaani labda idadi ihitajike kubwa zaidi ndio tutawafikiria na wao, lakini kwa sasa nafasi ya kwanza priority ni sisi mashabiki wa Yanga, ni viongozi wenzake wa Yanga, ni staff wenzake wa Yanga, wachezaji wa Yanga. Yaani mchezaji wa Yanga wa FIFA, msemaji wa Yanga wa FIFA, mkurugenzi wa Yanga wa kamati ya nini ya mashindano wa FIFA, mkurugenzi wa nini wa idara ya wanachama wa FIFA, kamati tendaji ya Yanga yote ya FIFA, ukija mashabiki wa FIFA. Yaani sasa hivi Yanga wote ni wa FIFA FIFA tu. Yaani mimi nimeamka jana, nimelala jana usiku, nimeamka leo asubuhi najifili ufifa FIFA. Yaani leo usiku mzima namuota Elfantino. Yaani kila nikilala nikiamka namuona Elfantino ananisalimia, namuona Elfantino mara sijui ananitumia ujumbe, namuona Elfantino kuna vitu ananiasa. Yaani najifili kuwa wa FIFA FIFA. Hiyo yote ni kwa sababu ya Engineer Hersi Said asiyefaa kafaa. Doto Magari anakwambia alikuwa wanamuita muuni, wanamuita msela. Leo hii iko kiti ambacho msela amekikalia, wao hawajawahi na hawatokikalia. Simeelewa? Akili ipo kichwani.
Mbona kama unawakatia tamaa hawatokikalia?
Hawatokikalia, hawatokikalia. Kupata nafasi zile inabidi uwe na akili kubwa, inabidi uwe na passion ya unachokifanya, inabidi uwe na upendo kwa unaowaongoza, inabidi uwe na usmart kwa namna ya unavyoongoza. Sasa sifa hizo viongozi wa makolo, viongozi wa vilabu vingine vidogo vidogo hawana. Ndio maana Engineer Hersi Said amegeuka kuwa kioo, amegeuka kuwa mteule, amegeuka kuwa nembo ya taifa hili katika idara ya uongozi. Yaani engineer kwa sasa hakuna taasisi yoyote ndani ya nchi hii, hakuna jumuiya yoyote ndani ya nchi hii ambao hawatamani kuona wanaongozwa na Engineer Hersi Said. Hata makolo wenyewe wakikaa kwenye vijiwe, tunakaa nao mitaani, wanatamani leo kesho kumpata mtu kama Engineer Hersi Said. Wenyewe wanakwambia kama ingekuwa inawezekana kumsajili basi engineer wangemsajili, lakini ndio hivyo, Mungu kashatuletea sie tena. Waache visokoro kwinyo, sisi Mungu ndo katuletea Engineer Hersi Said, ndo anayetufanyia mambo haya, ndo anayejaribu kutuwakilisha Young Africans, anayetuwakilisha ligi yetu ya Tanzania, anaiwakilisha taifa, anaiwakilisha East Africa, Afrika sasa kwa ujumla mabegani kwa Engineer Hersi kule FIFA.
Vilabu kadhaa vimetuma salamu za pongezi kwa rais wa shirikisho la soka baada na yeye pia ya kuwa makamu wa rais wa soka la ufukweni. Lakini kwa upande wa Young Africans inaona vilabu vingine havijasupport na kumpa pongezi Engineer Hersi Said wakiwemo Simba Sports.
Usiogope kuwataja Makolo aka Simba Sports Club. Mmeshindwa kumpa pongezi kiongozi mjumbe wa FIFA hapa nchini anayetokea kwenye ardhi ya Tanzania, ambaye hata nyinyi ni vilabu ambavyo vipo chini yake, ni kilabu ambacho anaweza kukisaidia, kukisapoti na kukihudumia. Sasa mmekuwa jeuri, mmekuwa viburi, mmekuwa na roho za kukunja, mmekuwa na visokoro kwinyo. Watu wa taarabu wanasema wana visokoro kwinyo. Simba mna visokoro kwinyo. Sasa hivyo visokoro kwinyo havitowasaidia. Yaani mkiendelea navyo mtaishia kupeleka mawazo yenu na malalamiko yenu Karume mpaka mchoke. Mwisho wa siku ngazi za kafu na FIFA mtazisikia tu. Sijui unanielewa? Wataishia kupeleka malalamiko yao Karume. Karume, unanielewa nikikwambia Karume?
Sijakuelewa.
TFF bwana. Watu tumepata ngazi, tuna sasa hivi malalamiko, hoja zetu, mawazo yetu tunapeleka FIFA. Sasa nyinyi mtaishia Karume kwa kiburi chenu. Haiwezekani muwe na kiburi kiasi hicho, mwezekani muwe na roho mbaya kiasi hicho, muwe na gubu kiasi hicho. Sawa, kiongozi wenu hayupo, hajapata nyadhifa kubwa na nyeti kama hizo, lakini aliyepata unampongeza, aliyepata unamuunga mkono. Kwa sababu gani? Yule analiwakilisha taifa, yule anayewakilisha ligi ya Tanzania, yule anayewakilisha East Africa, anawakilisha Afrika. Leo hii anaweza kakaa na Real Madrid pale, akakaa na Mendes.
Real Madrid pale, akamwambia bwana, pale kuna timu inaitwa Simba ina dhiki, ina njaa kidogo, hebu jaribu kuangalia uwezekano wa kuisaidia. Anaweza akakaa na Dortmund, akamwambia Sebastian Haller, hebu jaribu kuangalia kama kuna uwezekano uje uwape hata darasa la kufunga wale mastreka wa Simba. Hayo mambo yote yanawezekana endapo mkiishi vizuri na Engineer Hersi. Lakini nyinyi engineer mmemwekea kinyongo, mmemwekea kisokoro kwinyo, kisokonono. Sasa hivyo havitowasaidia, na ndio maana klabu yenu ina laana. Mimi nakwambia wazi, klabu ya Simba ina laana kwa sababu wamejaa watu wenye roho mbaya, wamejaa watu wenye roho za chuki, wamejaa watu wa binafsi, na hili wanaridhihirisha kwa Engineer Hersi. Wasfa alopata Engineer Hersi sio mdogo. Young Africans tumempongeza rais wetu wa TFF Karia, Wallace Karia, baada ya kuwa makamu mwenyekiti wa soka la ufukweni. Tumempokeza. Tumeona KMC, tumeona Singida, tumeona timu nyingi sana zimempongeza Engineer Hersi. Azam TV, watu wengi, mataasisi makubwa yamempongeza. Sembuse nyinyi Simba mnashindwa kumpongeza Engineer Hersi. Sawa, amewafunga mara ya 6 mfululizo. Hiyo sio sababu ya kumchukia. Itumieni hiyo kama positive challenge ili mujifunze kwa nini anawafunga, kwa nini anavipata hivi vyeo. Sijui umeelewa. Kwa nini viongozi wetu wanashindwa kupata hivi vyeo? Kwa nini viongozi wetu wanaishia tu kutuongoza sisi watu wa Bunju? Mbona watu wa Bunju? Kwa sababu viongozi wa Simba wanaweza kuongoza Bunju tu. Bunju tu. Yaani wakivuka mipaka hata Kariakoo inawashinda. Sasa leo hii mwenzao kaongoza East Africa, Afrika, na sasa hivi dunia inamsikiliza. Sasa roho mbaya, maisha yalivyo hahitaji. Ukiwa mtu wa roho mbaya ni roho ya kimaskini. Simba wana roho za kimaskini. Unapokuwa na roho ya husda na chuki ni roho ya kimaskini. Hutaki kumuona mwenzio anapata, hutaki kumuona mwenzako anafanikiwa. Amepata yeye kwa juhudi zake na kwa akili alompa Mwenyezi Mungu, ndio maana wamemuona na kumfikisha pale. Wewe unachopaswa ni kumsupport ili mradi na Mungu afungue kwenye riziki zako, kwenye njia zako. Na wewe siku moja tuone Mangungu yupo pale. Tuone mzee wetu Maguri yupo pale. Si umeelewa? Lakini mkiendelea kuwa hivyo mtazisikia tu hizo nafasi. Huo ni ukweli. Walimuita muuni engineer, walimuita msela, lakini walishindwa kuelewa ile ndio sifa ya kiongozi. Si umeelewa? Ana adapt changes, ana associate na watu according to watu ambao anakutana nao. Sijui unanielewa? Engineer akikutana na wasela anakuwa msela. Engineer akikutana na watu wa maofisini anakuwa mtu wa ofisini. Engineer akikutana na viongozi anakaa kama kiongozi. Engineer akikaa na wanasiasa anakuwa kama mwanasiasa. Engineer akikaa na mashehe anakaa kama shehe. Engineer sawa, akikaa kama shehe, akikutana na mashehe anakaa kama shehe. Na tumeona juzi kamzika yule shabiki bubu. Darasa kubwa lile. Pale amekaa kama imamu, amekaa kama shehe, amekaa kama mufti kabisa. Lakini pia engineer akikaa na mapadri, akikaa na watu wa dini ya Kikristo, anaonekana na yeye kama muumini. Angalia alichokifanya katika kituo cha Mtakatifu Rita wa Kashia nadhani. Kule Tabora. Engineer alitoa historia ya Mtakatifu Rita wa Kashia mpaka watu walishangaa. Anajuaje mtu kama huyu? Maana yake nini? Ndio sifa ya uongozi. Anaishi na watu kulingana anavyokutana nao. Si umeelewa? Na hivyo ndo vinamfanya aweze kuonekana kule. Akikaa na rais wa kafu, sawa, anakaa kikafu. Akikaa na rais wa FIFA, anakaa kififa. Akikaa na Wallace Karia, anakaa ki-TFF. Akikaa na Makolo, anakaa kama Kolo. Sijui umenielewa? Sijui unanielewa? Ndio maana unamuona Engineer Hersi anafanikiwa. Sijui umenielewa? Jifunzeni kwa Engineer Hersi, yule ni kiongozi wa kuigwa. Tanzania inapaswa iangalie namna gani, sawa, ya kuiga namna ya uongozi wa Engineer Hersi. Ni uongozi wa mfano, kiongozi anayependwa na watu, kiongozi ambaye anasifika kweli kweli, kiongozi ambaye anatenda kwa vitendo, kiongozi mwenye vision, kiongozi mwenye mapenzi ya dhati na pale anapoongoza. Kila mtu ndani ya Young Africans anafurahia kuwa chini ya Engineer Hersi. Sasa nyinyi makolo mnashindwa kutoa appreciation. Kutoa appreciation tu, kusema bana pongezi, hongera kwako ndugu yetu unayetukanda mara 6 mfululizo. Sema hata hivyo tu inatosha. Au hongera mzee wa kupiga kichwani, au hongera mjumbe wa FIFA unayetokea ndani ya klabu kubwa Young Africans, inatosha. Maneno mafupi.
Lakini mmeshindwa kuongea.